Hii ni sehemu ya pili msikilizaji ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Document nambari 72. Katika sehemu ya kwanza msimu wa pili kwa tumeshia pale ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa amefika nyumbani kwa Bwana Victor ambaye alikuwa ni mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa miaka ya nyuma. Alikuwa anataka kupata maelezo juu ya nini kilikuwa kimetokea wakati huo ambacho kinafananisha na mauaji yanayotokea kwa sasa. Bwana Victor akamwambia ngoja nikupe majibu ya kile ambacho ulikuwa umeuliza kwamba ni kipi kilitokea miaka hiyo. Mheshimiwa Rais alikuwa anatakiwa kuwa mpole ili aweze kujua nani alivisha paka kengele. Akaanza kusimuliwa kwamba kwenye nchi miaka mingi sana iliyopata kupita huko nyuma, kuna bwana mmoja hivi ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana tena ambaye alikuwa ni kijana mdogo tu. Kuna wema aliufanya, ila wema wake ndio ambao likaja kuwa ni kosa kubwa sana la yeye kuwahi kufanya kwenye maisha yake baada ya kumsaidia mwanaume mmoja ambaye alikutana naye barabarani na kumgonga na gari wakati akiwa anatoka kwenye biashara zake, na huo ndio ukawa ni mwanzo wa wao kujuana. Bwana mmoja alimsaidia bwana huyo ambaye alikuwa na maisha magumu sana na kumfanya kuwa tajiri mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usaliti ukaanzia hapo. Kama ilivyo kawaida ya wanadamu, akiwa ana shida atatia kila namna ya huruma, atakuheshimu sana, ila akishamaliza shida zake na pesa zikawa zimemtembelea, basi atahisi kila kitu ilikuwa ni kwa ajili ya jitihada zake tu ndo zimefanya afike pale alipofika. Ndicho kilichotokea kwa bwana yule Juma ambaye alisaidiwa. Ilifika sehemu akawa anazitaka mali zote za mtu ambaye alikuwa amemsaidia azimiliki yeye. Hapo ndipo nakuja kuwapima wanadamu jinsi walivyo na akili fupi sana. Hakuona namna ya kuweza kuzipata mali za mtu huyo, hivyo akaamua kumuua, huku akiamini kwamba atazipata kupitia mtoto tu ambaye huyo alikuwa anabaki peke yake bila msaada wote ule. Basi wazazi wake baada ya wazazi kufa, bwana huyo alikuwa anahitaji kuweza kuitumia nafasi ya kujifanya anatoa msaada ili apate nafasi ya kuweza kuchukua mali za mtoto huyo kirahisi sana, kwani aliamini kwamba kwa wakati huo mtoto huyo hakuwa na nafasi ya kuweza kumwamini mtu mwingine zaidi yake. Bila kujua kumuua mzee yule ambaye alikuwa amemsaidia kipindi cha miaka kadhaa huko nyuma, akawa amefanya kosa moja kubwa sana kwenye maisha yake. Na mzee huyo ambaye uliona huyo rafiki yake ndiye alikuwa anaita kwa jina hilo Jackson Aaron Mavunde. Mwenyewe alikuwa na ukwasi wa kutosha sana. Lengo za bwana yule kuzipata mali za mtoto yule kwa kuamini kwamba ataweza kuweka ukaribu, alikosea sana kwenye kuzipiga hesabu zake, kwani inadaiwa kwamba kabla ya kufa baba yake alikuwa ameweza kumwachia usia wa mwisho na kumwonya kwamba simwamini binadamu yeyote yule, huku akiuacha utajiri wote kwenye mikono ya mtoto huyo na kumtaka aelekee ndani ya nchi ya Japani ambako kuna mtu alikuwa anatakiwa kumtafuta ambaye alikuwa ni rafiki wa baba yake na mtu angeweza kumfundisha namna sahihi ya kuweza kuishi na wanadamu. Victor alitulia kidogo na kumwangalia mheshimiwa rais huyo huku akiwa anameza mate na kuendelea kumpasha ni ipi ilikuwa sababu haswa ya kutokea kwa mambo yote ambayo yalidaiwa kuwa na historia ya kutisha ndani yake. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji kwenye sehemu iliyopita, basi twende pamoja kwenye sehemu ya pili. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli, director ndo nakusimulia. Simulizi Mix hiyo ni YouTube channel na SMX app hiyo ni Android application inapatikana pale Play Store. Unakuwa unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Bila kusahau kwamba kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 pale WhatsApp uweze kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa. Tena pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi tamu inayokwenda kwa jina la Document namba 72. Kwa bwana mdogo ambaye namzungumzia hapa, aliyekuwa anapewa haya maagizo na baba yake ndio huyo Kevin Jackson Jara Mavunde mwenyewe, na ndicho kiumbe ambacho wewe unataka kuijua historia yake leo hii. Baada ya kufika kwa Osaka, Japani, alitoka kwenye mikono ya mwanaume mmoja jasusi aliyekuwa anatafutwa na ulimwengu mzima. Kila nchi ilikuwa inamhitaji mwanaume huyo ambaye alidaiwa kuwa alikuwa ni hazina kubwa sana. Hivyo kama kuna nchi ingeweza kumpata basi ingefanya makubwa sana ulimwenguni. Ila mwanaume huyo alikuja kufia hapa ndani ya nchi ya Tanzania. What? Alifia ndani ya nchi ya Tanzania? Kivipi? Mheshimiwa kuelewa hivyo akaamua kuuliza kwa pupa maswali mfululizo. Mheshimiwa, umesema kwamba unahitaji kuijua historia. Nadhani kwamba ni vyema kabisa ukawa mpole ili niweze kukusimulia kila ambacho kilikuwa kimetokea kwa wakati huo. Au kama hutaki kuijua basi unaweza tu kuondoka na kwenda ulipotoka. Ilikuwa ni lazima aweze kuipata historia hiyo, hivyo hakuwa na namna zaidi ya kuwa mpole tu na mstaarabu ili apate kila nukta ya hadithi hiyo. Ujasusi unadaiwa kwamba aliwahi kukutana na Jackson kwenye biashara ambapo Jackson alifanikiwa kuweza kumsaidia na urafiki wao mkubwa ukawa umeanzia hapo. Sasa Kevin katoka kwenye mikono ya mtu huyo akawa ameanza kupewa mafunzo ya hatari sana ili aweze kuja kujilinda mwenyewe duniani Na hapo akampatia jasusi mmoja wa Kimarekani ili aweze kumfunza. Jasusi huyo nchi ya Marekani alijua kama alishakufa miaka mingi sana, ila jasusi wa Kijapani aliyekuwa anaitwa Hinata Haruto Aru alifanikiwa kuweza kumuokota kwenye mto Yamato na kumsaidia. Baada ya kumsaidia alimgeuza na kuwa kijana wake ambaye alikuwa mwaminifu sana. Hivyo baada ya Kevin kufika huko, huyo mwanaume ndiye ambaye alianza kumpa mafunzo makali sana. Kevin anadaiwa kwamba kwa kizazi hiki ndiye mtu ambaye alibahatika kuweza kufundishwa na walimu hatari sio chini ya wanne. Alikutana na master wa Kichina India, akafundishwa udaktari na udhaifu wa mwili wa mwanadamu na mengine mengi sana. Lakini baada ya kumaliza mafunzo yake kwa hao watu, ndipo alipofanikiwa kuweza kukutana na huyo mwalimu wake mwenyewe Hinata Haruto Haru. Mtu huyo alikuwa ana uwezo wa kutisha sana kiasi kwamba kuna watu walikuwa wanaamini kwamba alikuwa anatumia uchawi. Kitu kikubwa zaidi ambacho yeye alimfundisha Kevin, inadaiwa ndicho kilimfanya kuwa ni binadamu hatari sana kuwahi kuishi duniani, ni hisia. Alifundishwa kufanya mambo kwa hisia kiasi kwamba anaweza akawa anaenda na spidi ya hisia zake, hivyo anakuwa anaweza kufanya mambo ya kutisha bila hata mwenyewe kushtuka kwamba amefanya. Anaweza kuyafumba macho yake na kupigana na watu hata 100 kwa wakati mmoja. Na zoezi kubwa alilokuwa na mzee huyo ni kama angefanikiwa kumpiga ngumi hata moja mzee huyo, basi angempa ruhusa ya kuweza kurudi Tanzania kuja kulipa kisasi. Ila kama angeshindwa, basi angetakiwa kuendelea kuishi huko kwa miaka mingine miwili ambayo ingefuata. Alipewa dakika 3 tu kuweza kutekeleza jambo hilo ambalo alifanikiwa sekunde ya mwisho baada ya mwalimu wake kuweza kumkumbusha kwamba kwenye hisia inatakiwa kutumia zaidi akili kuliko nguvu, hivyo utulivu ulikuwa unahitajika sana. Kufanikiwa kwa jambo hilo ndio ikawa ni sababu kubwa ya kuweza kupewa upanga wa hazina wa nchi ya Japani ambao ulikuwepo kwenye mkono wa mzee huyo. Huo upanga alimpatia Kelvin na kumpa ruhusa ya kwenda kulipa kisasi, huku akimtaka asiutumie vibaya uwezo wake, kwani angeweza kuwa ni binadamu hatari zaidi kuwahi kuishi chini ya jua. Na huo ndio ukawa mwanzo wa yale mauaji ya kutisha sana ambayo yalifanyika nchi hii, ije kuwa ni sehemu ambayo ilianza kuwatishia watu sana. Hebu ngoja kwanza, umesema kwamba alikuwa anatumia upanga? Ndio. Hata mauaji yamefanyika kwa upanga? Una wasiwasi kwamba ni yeye? Unahisi atakuwa nani? Mheshimiwa, sijajua. Naomba nikumalizie kwanza historia yako afu kisha uende. Wanangu wanavyorudi sitaki kabisa wakutane na walinzi wako hapa. Sipendi kabisa wahusike kwa lolote na haya mambo ya siasa. Sawa, nakusikiliza. Baada ya kurudi, alianza msako wa kuwatafuta wahusika wote ambao walikuwa wameishambulia familia yake, na kwa wakati huo mimi nilikuwa ni jasusi ndani ya nchi hii. Hivyo kesi ya kwanza kabisa ya mauaji ambayo alikuwa ameifanya ilidundukia kwenye mkono wangu mimi. Nikaamua kuivalia njuga haswa ili kuweza kuifuatilia, na kwa mara ya kwanza nilikuwa na hasira naye sana, na kama ningempata niliapa ningeweza kumfanya kitu cha kutisha sana, ila ni jambo ambalo hata mimi sikulijua, kwani ulikuwa ni mlima ambao ulikuwa ni juu ya uwezo wangu kuweza kuupanda. Nilifanikiwa kuja kukutana naye kwa mara ya kwanza. Sina kumbukumbu sana, ila nahisi siku ile nilipigwa mpaka nikazimia. Niliwahi kuamini kwamba kwenye nchi hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kusimama na mimi kwenye mapigano, ila siku ile sikuamini kitu ambacho nilifanywa, kwani ilikuwa ni zaidi ya ukatili. Ndipo nikajua kuwa yule hakuwa binadamu wa kawaida kama tulivyo sisi. Baadaye, baada ya yeye kunipa nafasi nyingine ya kuweza kuishi, ndipo nilikuja kugundua kwamba nilifanya makosa makubwa sana kuweza kumlaumu mwanzo kwa aliyokuwa anayafanya, kwani hata ningekuwa ni mimi ningefanya yale yale. Na kitu ambacho kiliniuma sana ni pale ambapo mwanaume ambaye nilikuwa na mheshimu kama babangu, nilikuja kujua kwamba ndiye alikuwa ni mhusika mkuu wa mambo yote yale. Hakuwa mwingine bali ni Kasisi Chacha ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. Yule ndio mwanaume ambaye alikuwa amenilea mimi, lakini alifanya mambo makubwa na mabaya sana kwenye maisha yangu na maisha ya watu wengi, hivyo hata kifo chake sikuwahi kabisa kukijutia. Hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo ilikuwa imempelekea Kevin kuanza kuwaua watu vibaya sana mpaka pale alipokuwa amehakikisha kwamba amemaliza wote. Lakini wakati anaendelea na watu hao ambao walikuwa wamehusika kuiua familia yake, yule mwalimu wake alikuja kumwangalia kijana wake ambapo alifia kwenye mikono yake baada ya kijana wake huyo kuweza kuimaliza kazi yake. Wakati mwalimu wake anakufa, alimwachia wosia kwamba ile ngome ya Japan yeye ndiye ambaye alipaswa kwenda kuiongoza, hivyo hakutakiwa kabisa kukaa tena Tanzania, bali alikuwa anapaswa kwenda huko Japani, ambapo aliahidi kwamba Hata kuja kuishi tena ndani ya nchi ya Tanzania kwa maisha yake yote, labda tu kama atarudi kuja kuangalia makaburi ya wazazi wake. Story ambayo Victor alikuwa anamsimulia Mheshimiwa Rais ilikuwa ni ya kusisimua mno. Hasa kwa nini mliamua kuifuta hadithi yake? Kulikuwa na mambo mawili. Kwanza, hatukutaka jina lake lije kutumika vibaya na wanasiasa, lakini pia tuliamua kuitoa historia hiyo kama sehemu ya kuwafanya wananchi wayasahau kabisa yale mambo ambayo yalitokea kwa wakati ule. Sasa kama mambo yalikuwa yameisha wakati huo, kwa nini arudi tena? Mheshimiwa Rais aliuliza huku akiwa na hofu sana. Yule hawezi kabisa kurudi tena ndani ya nchi hii. Sasa unahisi atakuwa nani mtu ambaye anafanya kama yeye? Unaweza ukanionyesha picha yake? Mheshimiwa Rais alihitaji kuijua sura ya mtu huyo. Bila shaka. Victor akatoa simu yake na kumuonesha mzee huyo mtu ambaye alikuwa ametaka kumuona. Baada ya kuiona picha hiyo alishtuka sana mpaka akataka kudondoka kwenye kiti alichokuwa amekalia. No, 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 no. Haiwezi kuwa kweli. Aliongea kwa jasho jingi lilikuwa linamtoka kwenye mwili wake. Vipi, unamfahamu? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la Victor. Ndio, namjua sana tena sana tu. Mheshimiwa Rais aliongea akiwa anaitoa simu yake na kuitafuta picha moja. Alikuwa amepiga yeye na mtu mwenye sura kama hiyo hiyo, japo zilikuwa na utofauti kidogo sana. Victor mwenyewe alishangaa mpaka akawa amejishika mdomo. Huyu ni nani? Aliuliza kwa mshangao. Anaitwa Kevin JR. Huyu ni nani? Victor alijikuta anauliza swali. Licha ya kuwa na utofauti kidogo watu hao, ila ilikuwa ni sura moja, japo zilipishana kidogo sana. Hata mimi nilikuwa nataka niulize swali kama hilo hilo. Hata Mheshimiwa Rais alijikuta akiwa kama amechanganyikiwa vile kuelewa afanye kitu gani, maana hapo wote walibaki wanashangana. Wakati anafanya matukio alikuwa na miaka mingapi? Kama kumbukumbu zangu ziko sawa, hakuwa chini ya miaka 24. Victor alijibu. Ina maana kwa sasa hivi anatakiwa kuwa na miaka isiyopungua 51, sio? Ndio. Huyo kijana ni raia wangu kabisa, huyu yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni kijana ambaye ni mchumba mtoto wa waziri mkuu ambaye muda sio mrefu anaenda kumuoa. Jina lake linaitwa nani? Kevin JR. What? Victor mwenyewe akachoka. Hilo ndilo jina lake, na nimejaribu sana kuweza kumuuliza kuhusu familia yake, anadai kwamba ana dada yake na mama yake tu ambao sijawahi kabisa kuwaona hata siku moja, wala sijui wako wapi. Hapana, haiwezekani. Unahisi huyu anaweza kuwa ndiye mwanae na huyo uliyenipa historia yake na ndiye ambaye anayafanya haya? Hili jambo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Hapana, yani kivipi yani iwe hivi? Kwa nini unahisi kwamba haiwezekani? Kwa sababu hajawahi kuwa na mtoto wa kiume. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kevin ana watoto wawili tu pekee mpaka leo. Ana wake wawili na watoto wenyewe ni wa kike. Hakuwahi kabisa kubahatika kupata mtoto wa kiume, na mtoto wake wa kwanza wa kike ndiye ana miaka 27 kwa sasa. Inakuwaje sasa hili jambo liwezekane? Sasa kwa nini wafanane sura mpaka majina? Hilo ndio jambo ambalo limenifanya mimi nikachoka. Nadhani huyu bwana mdogo kuna mambo ambayo atakuwa anayajua, anatakiwa kuweza kukamatwa haraka sana. Vipi kama ukifanya makosa kumkamata mtu ambaye hauna uhakika naye? Hatajua kwamba ni mimi. Nataka nimkamate alafu nione kama je, haya mauaji yataendelea tena. Maana yake kama yakiendelea atakuwa sio yeye tena. Ila yasipoendelea basi atakuwa anahusika moja kwa moja. Sina jibu la kukupa, ila nadhani ulitakiwa kuweza kufanya utafiti wa kutosha kwanza kabla ya kufanya maamuzi, kwani naona kabisa unataka kufanya kosa ambalo liliwahi kufanyika huko nyuma likagharimu maisha ya watu wengi sana. Victor alimpa ushauri wa bure kabisa rais huyo, lakini mzee huyo alikuwa amefanya maamuzi tayari ya juu ya nini cha kufanya kwa muda huo. Mimi ni rais wa nchi na ndiye mwenye nguvu ya kuweza kufanya jambo lolote lile ambalo nalitaka mimi. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na nguvu zaidi yangu ndani ya nchi yangu. Ila nataka kukuuliza jambo moja tu. Hayo mambo ambayo unayasema kwamba mtu huyo alifundishwa hususan hizo imani za hisia yanaweza kuhama kizazi kimoja kwenda kingine? Ndio, inawezekana. Huyu mpuuzi atakuwa ananichezea mchezo sasa, atafurahi. Mheshimiwa Rais alijinadi, kwani hisia zake moja kwa moja zilikuwa kwa Kevin JR kwamba kwa maelezo aliyokuwa amepatiwa na Victor, basi moja kwa moja kijana huyo atakuwa anahusika nayo mambo kwa namna yoyote ile. Akiwa hajafanya lolote ile, simu yake iliita mfukoni. Hello. Hello? Hello bosi. Nakusikiliza. Yale majibu ya DNA kwa yule mtu ambaye kitambaa chake kimekutwa kwenye mauaji ya waziri wa ulinzi yamekamilika. Safi sana. Hakikisha kwamba hakuna mtu anayeona na kuja mwenyewe kuja kuyachukua. Mheshimiwa alikata simu hiyo na kutamka, hatimaye ukweli na kujua. Aliongea na kuondoka bila hata kuaga, huku Victor akiwa anamshangaa kiongozi huyo, lakini hata hivyo yeye mwenyewe hakuwa na uwezo huo wa kuweza kumsimamisha, kwani yeye mwenyewe Aliona kichwa chake ni kizito sana. Ile picha ya mtu aliyekuwa amemuona alijulikana kama Kevin Jeyala ilimpa maswali mengi ambayo hakujua kwamba mwafaka wake ulikuwa ni upi na alikuwa anatakiwa kufanya kitu gani haswa. Mheshimiwa Rais hakuwa na muda wa kuweza kupoteza baada ya kugundua kwamba mtu ambaye alikuwa anatamani sana kumjua alikuwa anaenda kumjua kiwepesi mno bila hata kutumia nguvu. Hivyo akachukua ndege yake ya binafsi ambayo alikuwa ameenda nayo huko Pemba ili kuwahi ndani ya jiji la Dar es Salaam aweze kujionea majibu ya hayo kwa macho yake mwenyewe. Alitoka Dar es Salaam na kupitiliza moja kwa moja Ikulu ambako walikuwepo madaktari hao wakiwa wanamsubiri. Mnaweza kuanza kunielezea kile ambacho mmekipata? Aliongea huku akiwa anakaa chini na kuelekeza macho yake mbele ya skrini kubwa iliyokuwa hapo ukutani. Damu ambayo imekutwa kwenye kile kitambaa imemachi na damu ya mtu mwenye hii picha hapa. Maelezo ya huyo daktari ilimfanya atoe macho yake si kwa kawaida. Alishangaa sana kwamba hicho kitu kinawezekana vipi. Picha ambayo alikuwa anaiona mbele yake ilikuwa ni picha ambayo alionyeshwa na Victor ambayo ilikuwa ni ya Calvin. Mna uhakika na mnachokisema? Ndio mkuu. Haya ni majibu ambayo yamekuja kwa asilimia 99.9. Hivyo ni moja kwa moja kwamba ni mwenyewe kabisa. Sawa, mnaweza kwenda, asanteni sana. Hakutaka kuendelea kuwasikiliza kwani ambacho kingefuata hapo ilikuwa ni kuumiza kichwa chake tu. Aliangalia sana picha hiyo, akamkadiria sana mwanaume huyo asimalize. Aliona kama mambo yanaenda tofauti na yalivyokuwa amepanga. Alitoa simu yake na kumpigia simu mtoto wa waziri mkuu na kumuuliza kuhusu mpenzi wake. Mwanamke akamwambia kwamba mpenzi wake huyo alikuwa yuko nje kikazi na pale ambapo angerudi basi wangeweza kupanga mipango ya ndoa. Mheshimiwa akamuuliza kama ana uhakika na hilo la bwanake kuwa nje ya nchi, akamhakikishia kwamba kila siku anaongea naye mpaka kwa njia ya video. Akawa amekata simu. Ila akili yake bado iligoma kuamini hilo jambo. Akaamua kumpigia simu ya kijana wake wa kazi ambaye alikuwa ni msimamizi wa usalama hapo Ikulu pamoja na itifaki zote. Umefikia wapi? Leo usiku nataka kumua mkuu wa majeshi mkuu. Kisa nini? Yule mjinga kama kirahisi anaweza kumpatia waziri wa ulinzi makomando, manake ni kwamba anaweza kutuuza yule. Unamaanisha kwamba ni mteue mwingine? Hilo litakuwa ni jambo bora zaidi mkuu. Okay. Nitaliangalia hilo, ila kwa sasa hivi kuna kazi ambayo inabidi uifanye. Kuna mtu ambaye nimeambiwa yupo nje ya nchi ila mimi bado siamini. Unataka kumfanyaje huyo mtu? Nimuue? Hapana, sitaki afe. Kwa nini kiongozi? Kwa sababu na kazi naye. Nipe jina. Kevin Jeyara. Unamaanisha yule kijana aliyemvalisha pete Sarafina hapa Ikulu? Ndio. Mkuu, huoni kama utawaletea mkanganyiko kama wakijua upo nyuma ya mpango? Hakuna atakayejua kwamba nipo nyuma ya hili na haitakiwi kabisa kuruhusu jambo lijulikane. Sawa mkuu. Anzia kwenye kampuni yake, tafuta kila sehemu mpaka apatikane kama tu atakuwepo ndani ya nchi. Sawa kiongozi. Mwanaume alikuwa ametoka na kwenda kuifanya kazi hiyo ambayo alikuwa ameagizwa na Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni lazima aweze kumleta mtu huyo kwa kila gharama ili aweze kuleta majibu ambayo huenda yangempa rais huyo mwafaka. Alitamani sana kumjua nani ambaye anadai kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya lolote ile kwenye nchi yake. Alikuwa na mawazo mengi sana Mheshimiwa Rais, na mawazo yake yakamrudisha kwenye ile kumbukumbu nzito sana ya maisha yake kutoka huko Kidiwili ambako alizaliwa, na mwisho wa siku akawapoteza wazazi wake wote wawili na kuanza kujutia ulimwengu ambao alikiri kwamba ulimnyosha vile inavyotakiwa na hakuna rangi aliacha kuiona. Jina langu mimi naitwa Arnold Hazole. Hilo ndilo jina ambalo nilikuwa nimepewa na wazazi wangu baada ya kuzaliwa huko nyumbani kwetu Idiwili. Baada ya kupoteza wazazi wangu, walimwengu walikuwa wanataka kunionyesha namna jinsi dunia inavyokuwa inazunguka kwenye muhimili wake. Na niseme tu ukweli, walifanikiwa kunionyesha kwa nilikoma, nikakoma tena. Yale maisha bila wazazi tena nikiwa ni mdogo yalikuwa ni magumu sana. Kula kwangu tu ilikuwa ni kwa shida isivyokuwa kawaida, mpaka ikafikia sehemu nikahitaji kuweza kuyachukua maisha yangu mwenyewe, ila ilishindikana. Maamuzi ya kujiua mwenyewe ni magumu sana. Mimi yalinishinda kabisa, nikaamua tu kujivika bomu na kuendelea kuishi tena. Jambo la ajabu ambalo lilinipata ni baada ya majirani zangu mimi kuja na kudai kwamba eti ile nyumba yetu walikuwa wameinunua kwa wazazi wangu, hivyo nilikuwa natakiwa kuhama. Nilipigwa na butwaa, nyumba ilinunuliwa, kanunuliwaje? Wakati niliachiwa mkiwa mimi mtoto wa pekee. Umri wangu ulinifanya nikose namna ya kuweza kujitetea. Nikawa sina namna zaidi ya kukubali tu kwamba sikuwa na chango pale. Nikaingia mtaani kuanza upya maisha yasiyokuwa na makazi.
ambapo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kunionea hata huruma. Basi nikaanza kwenda kwenye minada ya uuzaji wa ng'ombe ili angalau hata nipate chote chakula. Mizunguko ya kwenda minada ikanifanya mimi nikabahatika kumpata mtu mmoja ambaye aliweza kuniajiri kama mchunga ng'ombe wake na kunihakikishia japo usalama tu. Nilifanya ile kazi kwa moyo wote licha ya kukutana na manyanyaso na vikwazo vingi sana ambavyo havikuwahi kabisa kuisha. Mzee yule na mkewe waliniahidi kwamba wangenilipa malipo yangu siku ambayo nilikuwa namaliza kufanya kazi yangu, hivyo kwa wakati huo niwe mvumilivu. Sikuweza kabisa kupingana na ushauri wao, kwani niliona kwamba itakuwa ni vyema. Baada ya pale nilikuwa nataka kuanzisha biashara moja kubwa sana ya kwa hapo baadaye. Nilifanya kazi ile yenye manyanyaso makali sana kwa miaka 5. Ila kitu cha ajabu, baada ya miaka ile kutimia, familia ile ilinigeuka kabisa na kudai kwamba wamenilea kwa miaka 5, sioni hata aibu eti kuweza kudai pesa zangu. Nilishangaa, kwani kama makubaliano yetu, akaamua kunifukuza kabisa kama mbwa, tena wakidai kwamba watanishtaki kwa kunipa kesi ya wizi. Haki ya mtu akaipotee. Nikarudi usiku ule sehemu ile na kumkata mguu yule mzee baada ya kuingilia dirishani kwenye nyumba yake, sehemu ambayo nilikuwa nimezoea, hivyo hata kuingia sikupata tabu sana. Nilimtaka mkewe anipe pesa, vinginevyo ningemuua kabisa mumewe, maana upanga ulikuwa kwa shingoni. Basi hakuna namna, akanipatia pesa ambayo alikuwa nayo. Haikuwa nyingi ila ilinisaidia sana. Nilikimbia kabisa na kuondoka ile sehemu na sikujua tena kilichoendelea. Safari yangu ilienda kuishia ndani ya mji mdogo wa Mlowo. Nilitamani kwamba nianze maisha yangu eneo lile kulingana na jinsi palivyokuwa pamechangamka, ila nilisita kwa sababu nilikuja kuona kwamba kwa tukio ambalo nilikuwa nimelifanya kule naweza kabisa kukamatwa, kwa maana palikuwa ni karibu sana na kule. Kitu kimoja ambacho kilinivutia ndani ya ule mji mdogo ni mambo ya siasa. Niliwaza sana, mbona kama vile wanasiasa ni watu wenye mafanikio makubwa sana. Ila je, hata kama ndio haya mafanikio, vipi huu umri wangu mimi? Na mpaka niliona na elimu sina. Hapo nikaona njia rahisi ya kuweza kutekeleza kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka ni kwenda kwenye jiji kubwa. Nikasafiri mpaka Mbeya, ambapo hapo nilikuwa natega kila wanasiasa walipokuwa wanakuja, basi ningelikuwa mstari wa mbele sana. Nikaja kujua bado sikuwa nimefika, ikanilazimu nisafiri mpaka Dar es Salaam, sehemu ambayo ilikuja kunifunza maisha ya kikatili sana. Kufika Dar es Salaam maisha yalikuwa ni magumu kuliko nilivyokuwa nafikiria. Hata ile pesa ambayo nilikuwa nimetoka nayo kule kijijini ilikuwa imeniishia, hivyo nikajikuta na kuwa muhuni mtaani. Nilipenda ile kazi kwa sababu hautumii nguvu kabisa yani. Yale ndio maisha ambayo yalinilea ndani ya jiji lisilokuwa na huruma kama hili, japo ubaya wake ni kwamba ukikamatwa tu unakufa hapo hapo. Licha ya mimi kuishi kama kibaka, lakini bado sikuwa nimekatia tamaa siasa. Nikaona kabisa siasa inaweza kunipa maisha mazuri hivyo. Kwenye mikutano nikawa najipenyeza penyeza tu na kutafuta nafasi ya kuweza kuongea huku nikiwa naonesha ujasiri wa hali ya juu sana. Siku moja nikabahatika kukutana na mzee mmoja hivi baada ya mkutano mkubwa wa chama tawala, na mzee yule ndiye ambaye aliyenifungulia milango na kunionyesha ni kwa namna gani siasa inafanya kazi. Nakumbuka sana maneno yake siku ile nafanya naye mazungumzo, siwezi kabisa kuweza kuyasahau yale maneno kwa sababu ndio ambayo nilibadilisha maisha yangu mimi mpaka leo hii. Unaitwa nani bwana mdogo? Theobaldi. Niliamua kabisa kudanganya jina. Lengo lilikuwa ni kwamba hata kama ikitokea akahitaji kuweza kunifuatilia asije kabisa akajua kwamba mimi nilikuwa ni kibaka. Theobaldi Mnyika. Niliongeza baada ya kuona alikuwa anaendelea kunitizama tu, kisha akatabasamu. Nimekuona kwenye baadhi ya mikutano una uwezo mzuri sana kuweza kujielezea na unaweza kuwa na ushawishi mkubwa sana kama ukiamua. Ile ndio siku ya kwanza kabisa ambayo niliamini kwamba kwenye maisha yako haijalishi unafanya jambo kimya kimya au unafanya jambo dogo au unahisi hakuna anayeona, ila uwaga kuna watu ambao wanakuangalia kila hatua ambayo unakuwa unaipiga, ila mpaka wakuambie ni mpaka kuwe na ulazima. Asante sana mzee, ila sidhani mtu kama mimi naweza kufika huko. Alishangaa sana na jibu langu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sina elimu ya kuweza kunifikisha huko. Una elimu gani? Darasa la 4. Unajua kusoma na kuandika vizuri? Ndio mzee. Baada ya kumjibu vile alitabasamu na kuhitaji niingie kwenye gari yake. Aliendesha akiwa yupo kimya sana mpaka tulipokuwa tumeenda kwenye hoteli moja ya kifahari sana. Akatafuta eneo lililokuwa limetulia, kisha kama ameniagizia chakula na kuhitaji kwamba nile chote, kisha nimsimulie stori nzima ya maisha yangu mpaka kilichokuwa kinifanya mimi nikazama kwenye siasa. Sikumficha chochote kile, nilimuelezea hali halisi ya maisha yangu na kumhakikishia kwamba mimi ni wale watu ambao wamekuzwa na mtaa. Alisikitika na kunipa pole Ila kauli yake ambayo ilifuata baada ya pale ndio ambayo ilinishtua sana. Nataka nikufanye uwe rais wa Tanzania. Nikashtuka sana kwa ile kauli yake, kwani ilikuwa ni jambo la ajabu sana ambalo halikuwa linawezekana kabisa kwa namna yote ile. Mzee, hili jambo haliwezekani. Kipi ambacho hakiwezekani? Mtu kama mimi nitakuwaje rais wa nchi? Waga unahisi kwamba nchi inaendeshwa na wasomi, sio bwana mdogo? Ndio mzee. Ngoja basi nikufundishe jinsi siasa inavyokuwa inafanya kazi kijana wangu. Nchi hii haiongozwi na watu wenye elimu, bali wenye elimu ni vibaraka tu kwa sababu ya njaa zao. Nchi hii inaongozwa na watu wasiokuwa na elimu. Wengi wao hata vyeti vyao havieleweki wamevitolea wapi, ila wanavyo hivyo. Hata wewe tunaweza kabisa kufanya hivyo na hakuna mtu atajua kwamba wewe sio msomi, labda tu utake mwenyewe kuweza kuambia ukweli. Kwenye siasa kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wapo smart, hawa nazungumzia watu wenye uwezo mkubwa sana kichwani. Kundi la pili ni wale watu ambao wanaojiamini sana ila hawapo smart. Sasa wewe upo kwenye hili kundi la pili, hauna uwezo mkubwa sana kichwani ila unajiamini sana. Hii nchi ina kundi la watu wajinga zaidi ya 90% na watu smart hawafiki hata 10%. Maana yake kama ukijiamini tu basi unawaweka kwenye mfuko wako. Hilo la watu ambao wapo smart halitakuwa na madhara sana, kwani wajinga watakuamini na kukusikiliza kila unachokuwa unakitaka wewe, na kama kuna mtu atakuwa analeta ugumu basi tunampunguza. Unamaanisha kuua? Ndio. Huone kama nitakamatwa? Nani anakukamata na upo na mimi? Ukiingia kwenye huu mchezo wa siasa utaelewa kwamba huku kuua ni kitu cha kawaida tu kama ilivyo kwenye ratiba ya chakula. Mzee, kwa nini unahitaji mimi niwe kwenye hiyo nafasi? Hasa ndio swali la msingi zaidi. Na kuweka hapo ila nataka ufanye kile ambacho nitakuwa nakitaka mimi. Kuna biashara zangu na uwekezaji mkubwa sana nahitaji kuweza kufanya. Ukiwa pale nitakuwa nafanya kila ninachokuwa nakitaka mimi, na wewe utakuwa kwenye nafasi nzuri ya utajiri mkubwa sana na utaishi kadri unavyokuwa unataka wewe. Sawa mzee, nitakushukuru sana. Ila zingatia sana, kama ukija kufanya ujinga wote ule ukaingia tamaa na kutaka kufanya mambo tofauti, nitakuua mwenyewe kwa mkono wangu. Sawa mzee, siwezi kabisa kufanya hivyo na kusikiliza wewe. Sasa utaanza kuishi maisha mengine. Msimu huu kuna jimbo unagombea ubunge na nitahakikisha kwamba unateuliwa kuwa rais, na baada ya miaka 5 mpaka 10 unaingia Ikulu. Kuanzia siku ile ndipo niliamini kwamba kuna watu wana nguvu kubwa sana sehemu yoyote ile. Kuna watu wanaweza kufanya jambo lolote lile na kwa muda wote ule ambao wanakuwa wanautaka wao. Tulifanya mauaji ya kutisha sana. Tuliopoteza watu wengi mno. Tulitumia pesa nyingi sana. Ilichukua miaka 10 tu mimi kuingia Ikulu. Jambo ambalo nilihisi kwamba ni ndoto sasa nilikuwa naliishi kweli kwenye maisha yangu. Miaka michache baadaye mzee yule alikufa kwa ajali. Niliumia sana kwa sababu ndiye ambaye alikuwa amenifanya mimi darasa la 4 kuweza kuiendesha nchi, huku watu wakidanganywa kwamba mimi ni msomi mkubwa sana, kama wanavyokuwa wanadanganywa wananchi wengi na viongozi, huku wakiamini kwamba eti ni kweli. Baada ya mzee yule kufa, nikawa nimerithi biashara zake karibia zote ambazo mpaka leo zipo chini yangu naziendesha mwenyewe. Halafu leo anatokea mpumbavu mmoja kusikojulikana anataka kuniingiza kwenye matatizo. Anajua ni wapi nilipotoka mpaka nafikia mahali hapa. Nyie, siwezi kumwacha, ni lazima nimuue. Nitaua kila atakayejaribu kuweza kusogea mbele yangu kwenye hili. Nitaua. Mheshimiwa akiwa ndani ya chumba hicho aliongea kwa msisitizo sana baada ya kumalizia kumbukumbu ya maisha yake na namna jinsi alivyokuwa ameweza kufanikiwa kuingia Ikulu. Hakuwa tayari kuruhusu mtu yeyote yule kuweza kumtoa kwenye kiti hicho. Aliamua kujianika kwamba atamuua kama alivyokuwa ameua wengine. Sasa kina nani walikuwa wameua? Sawa, twende Rwanda. Ndani ya kile chumba ambacho Tina alikuwa amefungwa, baada ya kuona kitu ambacho ni wazi kilikuwa kimemtisha sana mbele yake, alizimia pale pale. Huenda ni kwa sababu ya hofu kubwa ambayo ilikuwa imemwingia ndani yake wakati huo, na kutegemea kama angeona hicho kitu alichokuwa amekishuhudia. Ilipita nusu saa nzima akiwa amezimia pale pale kwenye kiti chake ambacho pia kiligeuka kuwa kama kitanda kwake. Baada ya muda alishtuka akiwa anatetemeka sana. Nafsi yake ilikuwa inawaka moto huku akiwa anahema kwa nguvu.
Alianza kutoa machozi akitamani atokee tu mtu hata mmoja tu kuja kumsaidia kutoka kwenye hiyo hali. Hakukuwa hata na mtu mmoja ambaye angeweza kuwa uko upande wake, kwani hata hakujua yuko wapi kwa wakati huo. Hakuwahi kuipata hata bahati ya kuweza kuona japo mwanga wa jua. Mbele yake ulikuwepo mwili wa mwanamke, mwili ambao ulionekanika kufanyiwa ukatili na mtu ambaye ni wazi kabisa huenda hakuzaliwa na mwanamke. Mwili huo ulikuwa wa mama aliyekuwa mjamzito, lakini alichokuwa amefanywa ilikuwa ni kwamba alikuwa amepasuliwa tumbo lake na mtoto ndani alikuwa anaonekanika kabisa, huku wote wakiwa wamepoteza maisha. Hicho ndicho kitu ambacho kilimtisha sana Tina mpaka akawa anaogopa huku akiwa anatetemeka mno. Msaada, msaada, msaada tafadhali. Alipiga makelele baada ya kuona hali hiyo inataka kama kumletea maumivu makali ya kichwa. Licha ya kuwa jasusi aliyekuwa anajiamini mno, ila alikuwa akiogopa sana. Mambo ambayo watu hao walikuwa wanayafanya yalimtisha sana. Huo ulikuwa ni zaidi ya ukatili. Muda mfupi uliofuatia alisikia kama vile hatua za kama watu zikiwa zinakuja kutokea nje. Hiyo sauti ya mjongeo wa vishindo hivyo vilimpa taarifa ya kwamba walikuwa ni watu wengi na sio mmoja. Kweli alichokuwa anakiwaza walikuwa ni watu wanne ambao waliingia hapo ndani, ila aliyekuwa amemuona hapo hakutegemea kabisa kama atakuwepo mahali hapo kwa huo muda, hivyo alichoka sana. Hakuwa mwingine bali ni Dr. Bryce Nobert, mwanaume ambaye yeye alikuwa ameenda huko Rwanda kwa ajili yake, ila kwa bahati mbaya sana akaishia kudondokia kwenye mikono yake. Mwanaume huyo alimwangalia Tina huku akiwa na tabasamu usoni mwake. Toeni huo mwili, maana naona mrembo huyu anaogopa sana hata kuongea kwa sababu hajazoea. Mimi daktari kwangu ina shida sana, maana nimezoea kuitibu miili inayotisha hata zaidi ya huu hapa, na nikaweza kula chakula hata mbele ya mwili huo. Kauli yake alikuwa anawapa taarifa vijana ambao alikuwa nao, ila walizembea. Mwanamume huyo alitoa bastola na kuwapiga vijana wawili ambao walikuwa kwa pembeni yake, kwa maana aliongea alafu akawa amesimama tu kama maiti, kama miti. Waga nachoka sana mimi kuongea mara mbili mbili jambo moja alafu watu hawaelewi. Aliongea akiwa anageuza macho yake upande wa pili, na hapo Tina akapata nafasi ya kugeukia upande wa pili ambao alikuwepo mwanaume mwingine. Akashangaa kumwona yule mwanaume mwingine ambaye sio muda sana alitoka kumbaka. Mwanaume mmoja mfupi sana ambaye hakujua kama ni wa Kongo au kuna aina za watu namna hiyo Rwanda. Bwana huyo alitabasamu na kusogelea mlangoni ambapo alitoa ishara ya kuwaita vijana ambao walikuwa wako nje ili waje kusafisha huo uchafu wa watu ambao walikuwa wameuliwa. Kwa nini mwanamke kama wewe unakubali kufanya kazi hatari sana namna hii? Bryce Nobert alimuuliza Tina akiwa anampapasa pasa kwenye mwili wake. Tina alikuwa mwenye hasira kali sana, ila hakuona sababu ya kuweza kumjibu vibaya mwanaume huyo, kwani alikuwa anajua moja kwa moja kama angefanya kosa la namna hiyo ni kipi ambacho ingeweza kumfikia hapo. Kazi gani ambayo unaizungumzia dokta? Daktari huyo alitabasamu na kumwangalia kwa umakini sana tena. Kitu pekee ambacho nimefanikiwa kuweza kukijua kutoka kwako ni jina lako moja tu la Valentina Mtando, kupitia kwa vijana wangu wa pale uwanja wa ndege ambapo bila shaka siku kadhaa nyuma ulipita, lakini jina hilo likaonekanika kutokuwa lako, na ndio maana nimetafuta taarifa zako nikawa nimekosa kabisa. Mwanaume huyo aliongea akiwa anapitisha bastola yake sehemu za siri za Tina. Tina baada ya kusikia kwamba mtu huyo alikuwa amepata jina hilo kwa vijana wake wa pale uwanja wa ndege wa Kigali International Airport, alijikuta anamkumbuka yule kijana mmoja ambaye wakati akiwa anafika pale alimshobokea sana. Alijua basi yule mpuuzi ni lazima ndiye ambaye alikuwa amehusika moja kwa moja kuzitoa hizo taarifa kwa maana ndiye ambaye alikuwa amemhoji, na akaanza kuelewa nguvu ya mtu huyo ilivyokuwa kubwa sana. Mimi nilikuwa nakutaka wewe hapo, hakuna aliyenituma. Tina alijibu kwa kujikakamua tu, ila kiuhalisia ni kwamba alikuwa anamuogopa daktari huyo, kwa maana alikuwa mpole sana kwa muonekano wake, ila alikuwa ni mtu mkatili sivyo kwa kawaida pale anapokuwepo kwenye uhalisia wake. Ulikuwa unanitaka mimi? Ndio, ili nipate pesa. Yaani kuja kwangu lengo lako lilikuwa ni pesa? Ndio. Na kwa kijana wangu nako ulikuwa umefuata nini mpaka ukawa umeahidi hata kuwa tayari yeye kukuoa? Unasema ulikuwa umefuata pesa wakati kwangu unaniambia kwamba unataka niwe mwanaume wako na hautaki hata mia yangu. Bibie, angalia sana mtu ambaye unacheza naye. Hivi ulishawahi kuzisoma kurasa zangu hata kadhaa tu kanifahamu kwa undani labda? Mwanaume alicheka lakini aliongea kwa hasira sana. Tina aliogopa sana maana uongo wake ulikuwa ni wa kitoto mno.
Hii nchi rais tu anafanya ninachokuwa nakitaka mimi na kufuata yale ambayo nakuwa namwagiza mimi. Najua huku hujaja kwa bahati mbaya na wala sio kwamba eti umefuata pesa. Huonekani kama ni mtu ambaye unafuata pesa huko. Daktari huyo alitamka herufi zake kwa vituo kisha akaendelea tena. Au ni jasusi? Alitamka kwa dharau sana hilo neno. Tina aliuma meno kwa hasira sana kumjibu kwa nguvu. No. Bryce Robert akacheka sana. Alicheka tena huku akiwa anamnyoshea kidole mwanamke huyo. Tangu siku ya kwanza nakutana na wewe, nilijua kabisa kwamba wewe ni mtu wa usalama. Haukuendana kabisa na mazingira ambayo ulikuwepo siku ile, na hata kama uliendana nayo basi ulishindwa kabisa kujiweka kuendana na ile eneo. Bibie, mimi nimeishi maisha ya kwenye makasino kwa zaidi ya miaka 30 kabla hata sijamaliza elimu yangu ya sekondari. Mtu wa kasino hata nikimwangalia tu kwa macho namjua kabisa kwamba, na wewe ukahisi kwamba utaweza kunidanganya mtu kama mimi. Hivi una hata wazo je unachokifanya? Unajua watu ambao unawafuatilia? Kama ungejua aliye nyuma ya haya mambo ambayo wewe unataka kuweza kuyajua, na imani kabisa kama kuna mtu amekutuma au ni wewe na kujifanya mzalendo ili ufuatilie, ulitakiwa kuweza kukimbia na kwenda kujificha huko nchi za mbali kabisa, asije akakujua, maana atakufanyia ukatili ambao ni zaidi ya huo ambao unaopata hapa. Maisha sio marahisi kama unavyokuwa unahisi wewe. Ukiona watu wanaishi maisha mazuri, kaa nayo mbali sana, maana stori za maisha hayo mara nyingi waga zinatisha, hususan namna ya upatikanaji wa hizo mali. Hivyo inavyokuwa inatokea mtu mmoja kama wewe unataka kuweza kuharibu mipango ya watu usiowajua, hakika hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kabisa kuja kukusamehe kamwe wala kukuonea huruma. Mili wao wazazi waliokuwa wamenileta duniani, unahisi kwamba nitakuonea huruma mtu kama wewe ambaye hata sikujui? Mimi napenda sana wanawake wazuri, ndio maana inaniuma sana kuona eti na kutesa mwanamke mzuri namna ile, badala ya kutumia muda mzuri kitandani tukawa tunafurahia tu maisha na nikakubadilisha kabisa kuwa mwanamke wa pekee kabisa kwenye ulimwengu. Maamuzi hapo kwenye mkono wako, niambie upo nyuma ya nani na mpango wenu hasa ni upi. Ukifanikiwa kuweza kuniambia hilo, basi mimi nitakuacha uende. Licha mtu huyo kumshawishi Tina kwa maneno matamu, lakini haikuwa sababu ya kumshawishi yeye kutoboa siri juu ya uhalisia wake. Ulikuwa unataka kujua nani aliyekuwa amelipua bunge la nchi yenu, ndio maana upo hapa Rwanda. Kwa hiyo ni wewe ndio ulikuwa umeua watu wetu, si ndio? Tina alijikuta akiwa anauliza kwa ghadhabu sana. Hata kuelewa ujasiri alikuwa ameutolea wapi. Bryce Norbert alitabasamu na kusimama. Sasa alielewa vizuri zaidi kuhusu uwepo wa huyo mwanamke ndani ya nchi yake. Sasa nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo lengo lako ulikuwa unataka kuwajua waliokuwa wamehusika na kulipua bunge. Alafu baada ya hapo ulikuwa unataka kufanya nini? Au kusababisha mauaji kama ulivyokuwa umefanya wale vijana 7 kufa? Au kama ulivyokuwa umesababisha mke wa yule mbunge wenu kufa kwa sababu ya kufuatilia mambo yasiyokuwa na uhusu? Au kama waziri wenu wa ardhi alivyokuwa amenyongwa bila hatia? Bibi, siasa ni mchezo mmoja ambao unahitaji akili sio kuwa darasani ili kuweza kuushinda. Nimekupa nafasi ya kunitajia aliye nyuma yako, umekataa. Sasa nakupa chaguo ambalo utakapokuwa tayari waambie watu wangu nije nikuone. Najua hakuna binadamu atafanikiwa kuweza kunifikia mimi, hivyo utaamua wewe kama unataka kutoka hapa. Utaniambia kila ambacho ninachokitaka. Ila kama umeyapenda haya maisha basi usijali. Unaweza kuishi tu hata miaka mingine 10 ijayo mpaka akili kukae sawa. Wanaume wakufaidi kadri unavyotaka. Kingine, hakikisha kwamba unanitafutia jibu la kuridhisha. Ni kwa nini ulimuua mpenzi wangu? Maneno hayo yalimchoma sana, akajikuta akiwa anamwaga machozi, kwani alijua kabisa hawezi kuisaliti nchi yake na kutoboa siri. Hivyo alikuwa tayari kabisa kuyapokea mateso ya aina yote ile. Daktari huyo alianza kutoka ndani humo, ila alipokuwa amefika mlangoni aligeuka na kumwangalia mwanamke kisha akatamka. Kile unachotaka ukijua Tina kipo ndani ya document namba 72 ambayo huenda ndio ulikuwa unataka kuipata ili uwajue watu ambao unatamani sana kujua kwamba ndio walikuwa wamehusika na kuleta maafa kwenye nchi yenu. Na watu hao wapo 9 tu, wala sio wengi. Alimaliza na kutoka ndani ya sehemu hiyo, kwani mwanamke huyo hakuwa tayari kabisa kumpatia kile ambacho alikuwa anakihitaji, hivyo aliamua kumwacha endelee kuteseka tu. Unaona bana.
Baada ya kutoka kuongea na Tina, Bryce Nobert alifunga safari kuelekea ndani ya hifadhi ya misitu mikubwa Nyungwe ambayo ilikuwa inapatikana kusini magharibi mwa nchi ya Rwanda. Misitu hiyo ilikuwa ni maarufu sana kwa ajili ya wanyamapori hususan chimpanzee na wengine kama sokwe, tembo na wengineo. Katikati kabisa ya misitu hiyo ndipo ilipokuwepo kambi kubwa ya siri ya kundi la kigaidi la M23, M23, ikiwa ilihamishwa kutoka Nyamata, eneo ambalo lilikuwa ni kitovu cha mauaji ya kimbali ndani ya nchi ya Rwanda. Bryce Nobert huko alikuwa ameenda kuonana na kiongozi wa kundi hilo ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa, ndiye ambaye alikuwa akimpatia jeuli kubwa, kwani alikuwa akimpatia watu wengi sana kufanya kazi, na ndio ambao walikuwa wanamfanya yeye afanye lolote lile ambalo alikuwa anajisikia kulifanya, huku yeye akiwa anawapa tu watu hao pesa za kutosha. Eneo ambalo lilikuwepo kambi hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kabisa kufika, licha ya baadhi ya watu ambao walikuwa wakienda kutalii katika eneo hilo hawakuruhusiwa kufika ndani sana hilo eneo, ambapo kulikuwa na sheria kali sana za nchi ambazo zilikuwa zinazuia watu kufika, na kama ungekutwa huko basi ambacho kingekukuta usingelikuwa na sehemu ya kwenda kulalamika. Palikuwa na ulinzi mkali sivyo kwa kawaida, huku serikali ikisingizia kwamba kulikuwa kuna viumbe vilivyokuwa ni hatari kwa maisha ya binadamu, hivyo siku ambayo wangefanikiwa kuweza kuvitoa basi watu wangeruhusiwa kuweza kufika kama ilivyokuwa mwanzo. Daktari huyo alikuwa akifahamika sana hiyo sehemu, hivyo hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumkagua alipokuwa anapita na walinzi wake. Zaidi zaidi alikuwa anapewa heshima na walinzi ambao walikuwepo hilo eneo. Alifika mpaka ndani kabisa ambako alimkuta rafiki yake huyo ambaye alikuwa ni kiongozi wa kundi hilo la wanamgambo huru, au kama walivyokuwa wanajiita wenyewe. Walikumbatiana na kusalimiana kwa furaha sana. Kiongozi huyo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Nursid Fatk akiwa na furaha kubwa mno, maana alielewa kwamba ujio wa daktari huyo ungepatana na kuacha pesa nyingi sana. Nurdini, nahitaji ulinzi mkali sana zaidi ya nilionao sasa hivi. Kwa nini? Mbona ghafla sana? Yes, nalijua hilo, ila hakuna namna kwa sasa. Nahisi kama vile kuna watu wanaanza kunifuatilia kama sio kuna kitu ambacho wanakihitaji kutoka kwangu. Sasa umejuaje kama kuna watu ambao wanakufuatilia? Kuna mwanamke nimemkamata, hajanijibu nilichokuwa nakihitaji, ila naona kabisa kwamba ni mtu wa usalama yule. Kitu gani hicho ambacho kinafanya mpaka uanze kufuatilia wewe, mtu ambaye unajua kabisa kwamba jamii nzima inakuona kama daktari mchapakazi sana? Ni kwa sababu ya document namba 72. Ndio nini hiyo na ina nini hasa ndani yake mpaka uanze kutafutwa na watu? Sanduku lilimfanya daktari huyo aheme kwa nguvu kwanza. Alisogea kwenye friji akatoa pombe ambayo aligida nusu ya chupa ili kichwa chake kikae sawa, maana alikuwa tayari kabisa kumpa ukweli wa mambo rafiki yake huyo. Document hiyo ina majina 9 ambayo jina moja la 10 halipo ambalo ni langu mwenyewe. Na majina yote hayo watu ambao wapo humo ndani ndio ambao wameshiriki kuweza kuteketeza bunge la nchi ya Tanzania pamoja na mimi mwenyewe. Nurdini akashtuka sana mpaka akasimama. Umesema kulipua bunge la nchi ya Tanzania? Lile bunge na wewe pia ulikuwa umehusika kufanya tukio? Ndio. Oh shit. Unaweza kunielezea kiundani nikakuelewa? Ule mpango wa kuteketeza lile bunge ulikuwa ni mpango wa rais wa nchi ya Tanzania, Mr. Theobald Mnyika. What? Ndio, kila kitu kilikuwa chini ya mpango yake. Sikuelewi bado. Rais anawezaje kuwaua watu wake namna ile na kuleta maafa ambayo yalikuwa anataka kuweza kuisambaratisha nchi kiamani, na huku wakianza kuhisi kwamba ni sisi ndio tulikuwa ni wahusika wakubwa? Yule rais ni mtu mwenye tamaa kali kama tulivyo sisi tu kwenye pesa, na ni mtu mmoja mwenye ukatili ambao umepitiliza. Huwaga haoni shida ya kuweza kuiondoa maisha ya mtu ili kuweza kulinda maslahi yake. Rais yule anajihusisha na biashara nyingi sana haramu na mambo ya kutisha ambayo yapo nyuma ya ile tabasamu lake la uongo ambalo huwaga analitumia kuweza kuwahadaa Watanzania wengi sana, wakiishia kumsifia tu na kumtakia maisha marefu bila kujua uhalisia wake. Amehusika kwenye utakatishaji wa matilioni ya fedha ndani ya nchi yake. Anajihusisha na usambazaji mkubwa wa madawa ya kulevya kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki. Pia anajihusisha na uuzaji wa viungo vya binadamu, bila kusahau ana kesi nyingi sana za ubakaji na kuwalawiti vijana wenye umri mdogo, na hizo biashara zake zote zipo chini yangu mimi. Mwanaume alitulia kwanza, kisha Akamalizia pombe yake kwenye chupa. Alikuwa anatoa siri nzito mno ambazo huenda zingeweza kuja kumtokea puani. Alipunguza kuteleka kwenye mwili wake kwani alikuwa ameanza kuhisi kama vile kulikuwa kuna joto kali. Bryce, wewe ndiye ambaye unayesimamia biashara zote za rais wa nchi ya Tanzania? Mwanamume aliuliza kwa mshangao mkubwa sana. Ndio. Kivipi yani wewe? Yaani hiyo inahusiana vipi na ulipuaji wa bunge la nchi ya Tanzania? Huoni kama utaniingiza na mimi kwenye hatari kubwa sana pale itakapofahamika kwamba nipo karibu na wewe? Si unalijua jeshi la Tanzania vizuri? Nurudini, hakuna mtu anaweza kugusa ovyo. Hii dunia inaendeshwa na watu wachache sana. Hivyo kuwa mpole tu, haya mambo hayataki haraka. Ulijuana vipi na rais wa Tanzania mpaka ifikia tu akakuamini na kukupa kazi kubwa za mabilioni ya fedha kama hizi wenye hatari mkubwa sana? Hakuna kipindi hapo nyuma yule rais aliwahi kuumwa sana, huku wakificha kile ambacho kilikuwa kinamsumbua kwa wananchi. Alikuwa na tatizo la tezi dume sugu pamoja na magonjwa ya zinaa, hali ambayo ilipeleka moyo wake kuanza kutanuka kwa spidi ambayo kama angechelewesha basi huenda angeweza kufa, maana pressure ilikuwa inapanda kila wakati anapokuwa anawaza yale magonjwa yake. Kwa vile mimi ni daktari maarufu sana na yeye anaaminika, alinitafuta na kuhitaji nimtibu, kisha angenilipa pesa nyingi sana. Ila kile ambacho ningekiona nilikuwa napaswa kuwa siri yangu, na siri hiyo nilitakiwa kubaki nayo tu kwenye moyo wangu, vinginevyo ningeuawa. Mbele ya pesa kwangu kila kazi waga inaenda. Nilikubali na nilimtibu mpaka akapona kabisa. Hivyo wakati wa asante yake alinialika nipate naye chakula, na hapo ndipo ukawa mwanzo wetu wa kuweza kujuana nje ya kazi, na tukafikia hatua kuweza kunitajia baadhi ya biashara zake, huku akidai kwamba kama nitakuwa mwaminifu basi biashara hizo zingedondokea kwenye mkono wangu. Kwa mara ya kwanza nilihisi ananipima tu ili aniingize kwenye kesi, ila kwa baadaye nikaja kugundua kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anakisema. Sio siri, nikafurahi mno kwa nilijua kabisa kwamba naenda kuwa na utajiri mkubwa zaidi ya ule ambao nilikuwa nao, tena kwa muda mfupi tu. Simulizi yake iliweza kumuingia vyema kabisa Bwana Nurudini, akaelewa namna watu hao walivyokuwa wamefanikiwa kuweza kujuana na kuanza kufanya kazi pamoja. Sasa kama alikuwa na kazi hatari kama hiyo na yenye pesa nyingi namna hiyo, kwa nini asiwape watu wa nchi hiyo mpaka aje kutafuta wewe hapo? Na kipi kilimfanya mpaka akakuamini wewe? Na vipi kama ungemdhulumu? Unahisi ni rahisi sana kuweza kumdhulumu mtu mabilioni ya fedha, tena rais wa nchi kama Tanzania? Sio kazi nyepesi kama unavyokuwa unahisi wewe. Mtu yule mpaka ananipa hii kazi, alikuwa na taarifa zangu zote mpaka za wazazi wangu. Alikuwa anajua kabisa kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa nimeoa wazazi wangu kwa mkono wangu mwenyewe, mpaka alikuwa anahisi nashirikiana na nyie. Japo hilo hakuwa na uhakika nalo sana. Sasa mtu wa namna hiyo unamdhulumu wapi labda? Na ningekimbilia wapi hapa duniani asiweze kunipata? Bryce Norbert alijieleza huku akiwa analiweka sawa koo lake ili kuweza kumalizia kujibu swali hilo. Kuhusu watu wake, kwa maelezo yake alidai kwamba kwa yeye wa Tanzania wengi waga waamini sana kwa sababu wana maneno mengi sana mdomoni, ila kwenye vitendo wapate kabisa. Kingine alisisitiza kwamba Watanzania wenzake mara nyingi sana waga ni watu wenye wivu muda wote. Hivyo akimpa mtu biashara hiyo anaweza kaja kuchomeana na kumfanyia biashara mwenzake, mwisho wa siku jambo hilo likawafikia wananchi ikawa ni tatizo, maana wasingekubali kabisa kuvumilia kwa mambo ambayo alikuwa anayafanya. Bryce, kwa wewe haukuogopa kabisa kwamba unajiweka matatani na unaweza kukamatwa muda wote ule? Nani ambaye nikamate? Rais wa Rwanda? Maana waga atabidiki yule. Rais wa Rwanda ndiye ambaye nikamate mimi? Kipi kinachochekesha? Baada ya kuingia kwenye huu mpango, yule nilimdhibiti mapema sana. Na yeye kwa kutumia ndege zake ndiye ambaye ananisafirishia mizigo yangu yote bila yeye kujua, kwani waga anahisi kwamba ananisafirishia tu ni bidhaa za kawaida tu. Ulimfanyia nini rais wa Rwanda mpaka eti akawa yuko chini yako? Swali hili likamfanya Dr. Bryce apige pige kichwa chake kwa kidole, akimaanisha kwamba akili mtu wangu. Tuachane nayo mambo ya kusema kwamba nilimpataje rais, mambo madogo tu hayo. Na vipi kuhusu issue ya kulipua bunge la Tanzania? Hilo swali kali limemtoa Dr. Bryce kwenye taharuki, maana alikuwa ameshalisahau kabisa yani. Sasa ikabidi akoe kidogo na kujiweka sawa ili ampe ukweli rafiki yake huyo kwamba nini ilikuwa sababu ya kuweza kulipua bunge hilo na walilipuaje mpaka wakaua watu 198.
Nadhani sasa umemtambua mhusika ambaye yupo nyuma ya michezo yote inayokuwa inaendelea. Ni yule yule ambaye alijifanya mpole sana mbele za watu wake, Theobald Mnyika, Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania. Sasa umeelewa kwamba ni kivipi kila mpango ambao akina Kevin Jara alikuwa anaupanga ulikuwa unavuja? Ni kwa sababu mkurugenzi wa shirika la kijasusi Gulam Leopard alikuwa akimshirikisha bosi wake huyo kwenye kila hesabu zake, asijue kwamba ndiye mbaya wao. Kuhusu ile issue ya bunge ilisababishwa na ujinga wa mtu mmoja. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kuna bwana mdogo mmoja hivi ambaye alikuwa ameanza kuingia kwenye njia za rais wa Tanzania. Yule bwana mdogo alikuwa ni mbunge mmoja hivi ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa watu, na kwa namna jinsi ya utengenezaji wake wa hoja, kila aliposimama mbele za watu kuweza kuelezea jambo fulani. Sasa watu wengi wakawa wanatamani sana siku moja basi aje kuingia Ikulu, kwani walihisi kwamba ni mtu sahihi kabisa ambaye alikuwa na uchungu sana na nchi yake, na ndipo hapo ambapo tatizo kubwa lilikuwa limeanzia. Sasa mara nyingi waga inakuwa na nguzo moja kubwa ambayo inatumika kama silaha vitani pale ambapo unakuwa unataka kushindana na au kumshinda adui yako. Ni kuangalia madhaifu yake makubwa yako wapi na kuangalia sehemu ambayo anakuwa anafanya makosa makubwa. Madhaifu yake makubwa pamoja na makosa yake ndio ambayo wewe unaweza kuyatumia kuweza kumdhoofisha kwa wananchi wake, na pale ambapo wananchi hao watakuwa wakiyajua, basi anakuwa ana nafasi ndogo sana ya kuja kuweza kuaminika tena, na kama aliyofanya ni makubwa sana, basi huo ndo unakuwa ni mwisho wake. Sasa yule bwana mdogo, hiyo ndo njia ambayo aliona kwamba ingeweza kumfikisha Ikulu haraka sana. Alichokifanya ni kumchunguza rais wake kwa kila hatua na kila kitu ambacho alikuwa anakifanya mpaka pale alipopata ushahidi wa kutosha juu ya uhusika wake wa mheshimiwa rais juu ya haya mambo yake maovu ambayo yalikuwa nimekutajia hapo, ambayo moja kwa moja kama yangeweza kupatiwa uthibitisho ilikuwa inatosha kabisa kuweza kumtoa madarakani. Kwa kupitia mambo hayo, yule mbunge ambaye alijulikana kwa jina la Isaya Ndango akaanza kuwashawishi wabunge ambao walifanikiwa kuweza kuwashawishi wabunge 180 kwa nyakati tofauti tofauti, ila walimwambia kwamba mtu ambaye alikuwa anamtuhumu ndiye ambaye alikuwa ni mkubwa wa nchi, hivyo hilo lilikuwa ni jambo la hatari sana. Walikuwa tayari tu kama angeliweza kulithibitisha hilo jambo ili wamwamini, ndipo angemuunga mkono wa kuweza kumpindua rais huyo. Bunge alifika mbali zaidi, akawa amelifikisha jambo hilo kwa mheshimiwa waziri mkuu ambaye baada ya maongezi ya muda mrefu ilisemekana kwamba mawazo yalibadilika, ambapo walikubaliana kwamba kama kweli rais huyo angekutwa na hatia, basi waziri mkuu ndiye ambaye alikuwa anapaswa kuweza kuingia Ikulu, na bwana mdogo yule alikuwa anatakiwa kusubiri baada ya waziri mkuu huyo kumaliza ndipo naye aweze kuingia. Hivyo makubaliano yakawa yameshafikiwa na waziri mkuu akakubali kuweza kumuunga mkono mbunge huyo. Akamshawishi mheshimiwa waziri mkuu aweze kuitisha kikao cha bunge ambacho kilihudhuriwa na wale wale watu wake ambao walikuwa wamehitaji aweze kuwathibitishia uhusika wa mheshimiwa rais kwenye mambo ambayo alikuwa ameyaelezea, kisha ndipo wangeungana naye moja kwa moja. Sio kwamba eti wabunge wengine hawakualikwa, hapana, bali wale ambao hawakushirikishwa tangu mwanzo, mamlaka za usalama ziliwapa taarifa kwamba kikao kile cha bunge hakikuwa kikitambulika, hivyo kama wangeenda basi mamlaka zisingewaacha salama. Hivyo walijikuta wameenda wale wale walengwa. Katika kitu ambacho bwana mdogo yule alikuwa amejisahau ni kutaka kumuamini kila ambaye alikuwa yuko mbele yake, akisahau kwamba siku hizi pesa inanunua hata roho za watu. Alikuwa rafiki yake wa siku nyingi sana ambaye naye pia alikuwa ni mbunge James Lewanyika. Kijana yule alikuwa anatumiwa na rais wa Tanzania kwa muda mrefu sana. Hivyo hata ule mpango wa bunge na kila kilichokuwa kinaenda kufanyika pale, mheshimiwa rais alikuwa anakijua tangu mwanzo, na ndipo alipoandaa mpango wa kuwaua wale watu wote ambao walikuwa wameonekanika kuwa tayari kumdhalilisha na kumtoa madarakani kwa nguvu. Kumbe ulikuwa ni mpango wa muda mrefu, Nurdin akauliza. Ya, haikuwa bahati mbaya tukio kuweza kutokea. Na ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya spika wa bunge lao kuweza kuomba udhuru siku ile, kwa sababu alikuwa anajua nini ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Bana, tutaendelea na story hii msikilizaji, muda umeniishia, lakini mambo yanazidi kunoga na story inazidi kuwa tamu. Ila katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili tutaendelea hapo msikilizaji, kuendelea kupata historia na sababu kwa nini bunge lilipuliwa na mhusika mkubwa alikuwa ni nani. Alipokuwa anafokea watu wa usalama wa taifa kutaka kujua maelezo kwamba watu waliofanya mauaji, waliofanya mlipuko wako wapi, alafu alikuwa anampa ripoti anazitumia kwenda kuangamiza kila mpango aliokuwa anazidi kufanya kutaka kugundua ni kinachotokea. Haya, Kevin Jr anatafutwa Na mtu kutoka Ikulu anatakiwa apatikane mapema sana kamuelezee rais kwa nini anaua watu kwa ovyo kiasi kile, na kwa nini aanze kusema kwamba alikuwa anawajua wahusika wa mauaji. Sasa kumbe safari ya Kevin Jayala itakuja kumaliziwa Ikulu na mtu akuweza kumteketeza mwishoni kabisa anataka kuwa rais wa nchi. Mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa Bwana Gulam hajui mambo haya anayokuwa anafanya na rais, au pengine naye anajua, ambaye hajui ni Kevin Jayala tu pekee. Sawa. Dada mkubwa akaachwa kule ndani kwamba atakapokuwa yuko tayari kuweza kuelezea nani kamtuma na yuko nyuma ya nani. Sawa, ndipo atakapoweza kuachiwa na kuondoka huru, lakini sio kweli hata akisema kama ataachiwa huru sidhani. Lakini Kevin Jayala ameamua kuvaa njuga na amesema kwamba atafika kila anayekuja mbele yake mpaka mpate dada yake, kwa sababu kuigusa familia yake ni moja kati ya kosa kubwa sana. Haya, tunaambiwa kwamba huyo kama bwana Kevin mwenyewe yupo basi yupo, na kama yupo ana ile kambi ya mazoezi ya kutisha kule Japan. Vipi kama akimzidia bwana mdogo akaamua kutia timu ndani ya Tanzania, mbona patachimbika? Tutajua katika sehemu zinazofuata. Msikilize mawazo yangu tu hayo. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya 3 ya msimu wa pili. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10 msimu wa pili, na ndio mwisho wa simulizi hii. Hivyo hakikisha unaipata kwa haraka zaidi. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012. Tuwe pamoja katika sehemu ya 3 kujua nini kiliendelea. Siao.